Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidil awwalin wal akhirin sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasahbihi ajma'in, wa ba'd. Ndugu zangu wapenzi wa chaneli ya Imam Mohamed Malina, leo pia nakuleteeni faida nyingine. Ukilitaja jina la Allah ili ukalitaja mara 3000, Allah subhanahu wa ta'ala kwa yoyote itakuwa ni kinga ambayo yoyote atakayekufanyia ubaya atakufa yeye. Yani mchawi akikuroga atakufa yeye. Ukilitaja jina la Allah mara 3000, jina hili ni ya Mumitu, ya Mumitu, ya Mumitu, kwamba Allah ndiye mwenye kufisha, Allah ndiye mwenye kufisha. Ukasoma ya Mumitu inapita kwenye moyo wako mara 3000 kwa nia kwamba iwe ni kinga katika mwili wako, ambayo ni kinga ya kudumu. Mchawi yote akikufanyia ubaya umrudie mwenyewe. Soma mara 3000 kwa nia ya kinga ya kudumu katika mwili wako, lakini udumu katika twaa. Usome muda gani? Ukisoma usiku ni aula zaidi, watu wamelala. Simama usiku. Kwa wale ambao mmeolewa, mnaomba ruhusa kwa waume zenu, wanawaruhusu. Ndio sheria katika Uislamu. Ukishapata ruhusa mumeo, basi unatia udhu, unasoma. Kwa wale hamjaolewa, mnafanya tu wale ambao hamjaolewa, unasoma. Ukishasoma ya Mumitu unasoma mara 3000 kwa nia kwamba atakayekufanya ubaya afe yeye, atakayekuroga afe yeye, jini akitaka kuingia kwenye mwili afe kabla hajaingia kwenye mwili wako. Rahisi kabisa ukidumu tu katika toa. Yani Allah na toa ni muhimu kabisa katika mambo ya dua. Toa ni muhimu kabisa katika kumwomba Allah. Yani ukimwomba Allah na ukadumu katika toa, wallahi ladhimu hiyo kinga ni ya kudumu. Kinga ni ya kudumu. Utakuwa unafanya adhkari, lakini ulishasoma dua kwa ajili ya kumfisha mchawi ambaye akikuroga. Yani akituma kitu kitamrudia mwenyewe, lakini Allah atamfisha kwa sababu ulikwisha soma ya Mumitu. Ulikwisha soma ya Mumitu kwa nia ya kumfisha ambaye atakuroga. Kwa hiyo ndugu zangu, itumieni ya Mumitu kuwarudishia ubaya wale ambao hawalali muda wote, wanawaza kutudhuru muda wote, wanawaza kutuua. Yani yeye anawaza kuchukua msukule, anawaza kuue muda wote. Huyo na una kosa. Wengi wanatufanyia ubaya wachawi, hatuna makosa. Soma dua hiyo, Allah Subhanahu wa Ta'ala atampiga na atakufa yeye. Wewe kitakachokuja kwako akitokugusa kabisa, awe jini ziwe dawa, lakini zitamrudia mwenyewe kwa sababu mkishajikinga kwa ya Mumitu. Lakini ya Mumitu kwa nia kwamba Allah amfishe. Yani atakayekuroga Allah amfishe. Fanya hivyo na uwe katika toa, hudumu katika kumuitikia Allah na kumwamini Allah bila kumchanganya changanya, na ukadumu na maisha hayo, na ukaamini kama mimi nishamuomba Allah mchaki niroga atakufa yeye. Yakini tu ndio inapungua katika sisi Waislamu. Yakini, yani uhakika kwamba nishafanya hili jambo. Ukafanya jambo ukasoma ya Mumitu kwamba yakini, ukawa na yakini kwamba mimi nishamuomba Allah mchaki niroga lazima atakufa yeye. Wallahi inakuwa hivyo hivyo. Hiyo ndio inakosekana, mashaka tu ndio yanakuwa mengi. Allah tuongoze pia katika jambo hili na katika mambo ya haya, mambo ya yakini. Yani yakini ikae katika nyoyo, ufanye kwa ajili ya Allah na uwe na yakini Allah hawezi kukutupa kwa sababu yeye yupo kwa ajili yako. Yeye yupo kwa ajili ya wewe muumini. Wewe muumini, wewe ndio unamtawakali yeye, wewe ndio umemkubali yeye ndiye Mola wako, alafu atakuachaje wewe unahangaika na wachawi? Kwa hiyo isomee ya Mumitu na kwa lakini uisome kuifanya kama kinga ya kudumu. Ukitaka kusoma mara nyingi ni wewe mwenyewe, mimi sikuzuii, lakini mimi nishafundisha mara 3000. Na ukisoma usiku watu wamelala ni aula zaidi. Una muda wa kusoma usiku, tafuta muda wote soma, lakini kwa nia kwamba hii naisoma kama kinga ya kudumu, atakayenifanyia ubaya umrudie mwenyewe na iwe sababu ya kifo chake. Na kuombeni msubscribe channel yetu kwa ajili ya channel yetu hii kwa ajili ya kusupport na pia kushare katika magrupu. Wa ma'alina ila albalagh mubin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.